Kuuliza, umesema unataka ma youths waingie kwa the bigger seats na time is running na hakuna ule mwenye amejitokeza.
Yes.
Labda uko na examples wenye unafaa unaweza sema waingie kwa hiyo seat kwa saa.
So mimi, one of the things we want to do is to encourage and support young people. Wewe ukitaka kurun for MCA ama MP, jitokeze. Sisi kama my youths, agenda yetu ni kupush my youths. So tukiona mmoja wetu ametoka pale Komarock na mwingine ako K South, mwingine ako Dagoretti Corner, agenda yetu ni tunasukuma my youth. Una get? Juu sasa hawa wazee wamekataa kutusaidia, hatuna do. So tuna realize kumbe wewe buda uko na vision unataka kujenga Kibera. So badala ukuja utuombe do buda, venye Omosh anaomba do, Omosh akuja tuambie wasee, okay, mimi niko na shida ya pombe lakini nataka kuacha, but mimi nataka hii ndio vision yangu, nataka mnisupport. Then we support Omosh. Una get? Ndio sasa ndio Omosh ana rely on the mercy of donors, and most of them ni wazee. Una get?
Okay.
Yeah.
Anyway, it's Mungai Eve here.
Eric,
Alafu Mungai.
Anthony from Diaspora TV Australia. My question is, first, umesema kwamba tuko na mayouth wengi sana ambao 68% ambao unadhania kwamba wewe mwenyewe ukiamua kusimama kama president, already wewe ni president wa comedy.
Wa comedy.
Sasa ukiamua kusimama president kumaanisha kwamba vijana wengi sana wanaweza kubaka. Mbona usisimame?
If I decide to stand for, wewe unajua energy yangu bro. Hata mamangu shangaa kama alinizaa. Mimi nikiamua leo na run for president, buda nitavuruga hawa wasee. Hawa wasee wanatembeanga hivi hivi wame ha?
And why don't you go for it?
On the same.
Why don't you go for it?
Leo niseme ati Eric Omondi is running for president. Bro. Bro. Bro, tutavuruga hawa kina Mudavadi na Raila na Ruto na Kalonzo. Buda ukiweka Raila hapa na uweke Eric Omondi hapa na useme on your mark set go. Bro.
Na kama wajua hivyo, Bwana
Na mbona
Bro.
Omondi, ni wakati wako kutumia nafasi vizuri.
basi usifanye hivyo?
Bro.
Mbona usisimame?
Yeah.
Inaweza kuwa ni ngori juu ya ngori.
And so many people were excited when waliona umeanza hii campaign, and most of them walidhani you want to venture into politics.
Juu sisi hatuchoki bro.
But sasa tunashangaa mbona usi go for it right now?
1st September, 1st September, 1st September. Nilisema tutaisema alafu tutaifanya.
So maybe on the same, maybe as I complete this one, kuhusu manifesto za politicians ambao pengine wanadhania kwamba wataweza kuingia.
So Eric Omondi,
So hapa hivi venye umeongea na perspective yako ni kwamba you fighting for youth. Perspective yako kubwa sana ni ama maybe the driving power ni mambo ya, can I call it maybe police brutality, ambapo vijana kadhaa waliuawa.
Yes.
Sasa kuna agenda zingine mingi ambazo sijui
Kuna economy, nataka tu do kwa mfuko za vijana. Juu vijana hawajakuwa na do for long, as long as I remember, hata nikiwa mtoi, hata siku za Moi.
Okay.
There's one thing that will be constant. Vijana wananga do.
Kwa hiyo story ya do, kuna wase husema okay, vijana ni watu ni maskini because kuna watu tajiri.
So.
You understand? Lazima kukuwe na tabaka ya juu na tabaka iko chini. So what's your take on that?
Na hiyo ni uongo. Hiyo wana ku hypnotize bro. Wana create hiyo kwa brain yako. Ndio watoto wako wakigrow wanajuanga hivyo. Kuna the rich and the poor. So sisi asi kwa the poor, wale kwa the rich. So ni slavery bro. Ni slavery. Si mimi nilikuwa nimekonda. Si nimenona bro.
Free the mind.
So sasa una believe unakuwa comfortable. Sema sisi si upiga kura au kuwa politicians.
Okay, still on that. Sasa Raila akisema anaenda lunch hapa town ama breakfast. Budget yake tu peke yake inaweza tuvalisha viatu hapa sisi wote na maybe ilipie hata fee ya watoto wetu. You understand? Tutachangeaje hiyo kitu kama hiyo?
Ndio sisi nataka sasa sisi tukienda lunch budget yetu bro sasa inavalisha kaunti moja viatu.
Eric Omondi.
Aje? How?
By us bro, wacha nikwambie kama ni mbaya ni mbaya. Kama wanaingianga ndani ndio wakuwe na do. Sawa, tuingie ndani tukuwe na do. But kama ndio ikuwe fair game. Kama Raila anaweza buy viatu zetu zote juu wako na do ya politics. Kumbe hapo ndo kuna do. So bro, simama bro. Simama, jichoche, sema mimi hata nitaanza na MCA. Alafu si tuambie hao watu wa media wote, nianze kuambia watu hapa Instagram, niseme tukufe na uboy, tukufe na uboy. Tuende hapo kwa hiyo grao hapo kama sijui ni wapi. Tuseme ni uboy. Ukiingia hivi watu wataanza kubelieve. Una get? Hiyo ndio point yangu.
So, Eric, one second.
Eriko, niko live hapa na Anita Soina ananiambia nikuulize swali tofauti na politics.
Yes. Yes. Yes.
Ananiambia As for me, climate change is a current issue. What are his green agendas and what will he do different to change that?
Ai, Anita, mimi sitakudanganya, akili yangu haiko kwa climate. Yani akili, yani climate siko huko.
Okay.
It's a very important question, but mimi saizi sitaki kuongea juu ya miti na baridi, na kuongea juu ya vijana.
Thank you. Utachagua waziri.
Hapa Eric from the Wabit Show. Tumesikia umesema hawa politicians wazee unataka watoke. Na tumeona huko kwa tuseme president na deputy wanasumbuana sana. Na wao ni wako even more mature kushinda hawa youth. Unaona tukichagua youth so watakuwa even more worse.
So yeah, so natasema kuna mtu ametweet hapa, hata nimeipost sasa, amesema "I might just waste my vote on Eric Omondi." Hiyo ni very deep statement from a young person. Anaitwa jina yake nachoma, ndo Cocaine Esha
Hiyo ni jina mzee.
Cocaine Sahela Luva drug, whatever. Anasema "I might just decide to waste my vote on Eric Omondi." So nasema venye umeuliza, kama Uhunye na Ruto wanafanya hivyo, na wewe bado naumia. As in, nataka tuingie pale tuchome basi, ama tuingie pale tuchange vitu. As in, unacheki venye hiyo time ya 202 hatukuvotia Kibaki, by the way. Tulivote Moi out. Unakumbuka?
Yeah.
Wakenya walikuwa wamechoka, they didn't care who was running. And yani walikuwa wanataka tu, we voted Moi, we didn't vote Kibaki in, we voted Moi out. So hii time bro, tuingie, wacha tuchome ama tuchange. Juu tusipoingia bado watachoma.
So unasema hivyo tunabahatisha.
So what you're trying to say,
Tubahatishe bro, juu bado so we have nothing to lose.
So Eriko, unajaribu kusema we vote the wazee out.
Yes.
Eriko, labda
There's a video you posted, Eric. Tunaona Anto akiwa na wheelbarrow na wewe uko kwa gari. Ukaandika caption, "There is need for speed and efficiency."
Efficiency.
Are you trying any way kupinga hii agenda ya wheelbarrow? Unajua tumeisikia for a long period of time.
Hey, si
Before ujibu Mungai Eve, mi presenter Mo. By the way, kuna pia hiyo picha yenye ulikuwa umeweka ukiwa kwa takataka. Nataka utuelezee ulikuwa una try ku address watu nini? Ulikuwa juzi tu, I think this week if I'm not wrong, ukiwa kwa takataka ulikuwa una try ku address nini?
So tunataka ku address every issue. Hiyo takataka ina symbolize state of our nation. Yeah. Hapo ni Dandora. Na hiyo takataka imekaa hapo for very long time.
Yeah, done.
Yeah, Dandora dump site. And it gets bigger every year. So it's a very deep show of what's going on and chini ya maji. Inamaanisha uncheki hiyo waste yote. Hivyo ndio venye life yetu inakaa. Ni kama tunaji waste yote.
Eriko, labda.
Eriko.
What about the wheelbarrow?
The wheelbarrow, yes. The wheelbarrow is the wheelbarrow. Nikuulize, wheelbarrow is the wheelbarrow. Wheelbarrow.